Lakini mkaribishe Mheshimiwa Mwalimu Harith ili aweze kukukaribisha inshallah.
Bado tuipongeze serikali yetu ambayo inaongozwa na Dr. Mwinyi kwa namna ambavyo wameitengeneza na kuwa sasa ni kitu kimoja kwa kheri na shari. Kwa hivyo nipongeze sana kwa jinsi ambavyo mmepokea, hasa wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ulikuwepo leo ya tatu kuwepo hapa, ukiwa umekuja wewe peke yako na uongozi wako, lakini umekuja na Mheshimiwa Rais, lakini na leo pia umekuja kushirikiana na sisi katika hili. Kwa hivyo tukio ambalo NMB wamelifanya ni miongoni mwa wale ambao wana machozi yao karibu juu ya kuweza kutushika mkono, hasa hawa wahanga, kwa kuweza kusaidia magodoro 70 ambayo tunategemea leo hapa wewe utayakabidhi. Kwa hivyo sisi Wizara ya Elimu, kwa niaba ya Wizara ya Elimu natamka kwamba tumelichukua jambo hili kwa uzito mkubwa, na ndio maana sote tumehudhuria hapa kwa kulisapoti hili jambo ambalo ni adhimu kubwa sana la kuungana mkono katika hili. Kwa hivyo kabla ya tukio lako la kukabidhi, basi kwanza nimpe nafasi mwakilishi wa NMB ili aweze kuzungumza machache, na baadaye moja kwa moja akukabidhi wewe uweze kuzungumza, na baadaye uwakabidhi vijana.
Kama kiongozi kutoka NMB kwamba tuliguswa na swala hili la wenzetu kuungua moto. Kwa hiyo ni swala la kijamii. Kama taasisi ni utamaduni wetu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali katika mambo mbalimbali ikiwemo hii ya majanga pamoja na masuala mbalimbali ya kiafya na elimu. Kwa hivyo mimi naomba kwa niaba ya uongozi wetu NMB mpokee hivi vichache ambavyo tumevileta kwenu kama mkono wa pole kwenu. Naamini vingine vingi vitakuja, tutashirikiana na si kwa hili tu, kwa kile ambacho kitakotokea kwenye matatizo na chochote. Kitu cha msingi sana tunaomba tushirikiane, sote ni timu moja. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunasupport jamii, tunasupport serikali kama vile serikali ambao wanatusupport katika shughuli zetu mbalimbali za operation ambazo tunafanya katika mazingira haya ya Zanzibar. Mimi niwashukuru sana kwa kupokea hichi kidogo ambacho tuko nacho. Naombeni sana na mashirika mengine na mataasisi mengine wahakikishe kwamba wanajitokeza kuhakikisha wana support mazingira kama haya, kwa sababu hii ni swala la kitaifa, si swala la mtu binafsi wala la taasisi. Mimi niwashukuru sana kwa kuweza kupokea hichi kidogo ambacho tuko nacho. Lakini hizi ni salamu kutoka kwa ofisi yangu, lakini pia niwakaribishe sana jamani walimu na viongozi mbalimbali katika ofisi yetu NMB. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikiana na mwalimu yupo hapa. Tuna vitu vingi sana ambao tunaweza kushirikiana kama taasisi, na ikiwa kama Wizara ya Elimu sasa hivi ni wadau wetu wakubwa sana, tuko nao karibu na tuna huduma mbalimbali ambazo tunafanya nazo pamoja. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa hiyo leo wenzetu wamekuja kutekeleza ahadi yao. Ni ungwana, maanake muungwana anasema lakini pia anatenda, au vipi? Kwa hiyo wenzetu wa NMB wamekuja kutekeleza ahadi ambayo wameitoa ya magodoro haya 70, na sisi kwa kweli kwa niaba ya serikali kuu na serikali ya mkoa tunawashukuru sana wenzetu wa NMB, na tunafahamu ni wadau muhimu sana kwenye mambo mbalimbali. Wametusaidia mambo mengi sana katika harakati za maendeleo katika sekta zote. Kila siku tunapokea vifaa kwenye hospitali, tunapokea vifaa kwenye mashule, tunapokea kila kitu. Tunawashukuru sana wenzetu, kwenye raha na shida tunashirikiana nao. Kwa kweli ni rafiki wa kweli. Wanasema a friend in need, a friend indeed, au vipi? Yule rafiki kwenye mahitaji ndio rafiki wa kweli. Kwa hiyo rafiki wa kweli ni yule ambaye kwenye shida na raha mnashirikiana. Kwa hiyo tunakushukuru sana manager, na tukuombe uendelee kuunga mkono jitihada za serikali katika kufanya mageuzi na mabadiliko mbalimbali katika sekta zote. Na tukio hili kama ambavyo si la kwanza kwenu nyinyi, basi lisiwe la mwisho kuendelea kutusaidia. Ndugu zangu, siku ya tarehe 31 nilikuja hapa, ambayo ilikuwa ni usiku wake tumepata huu mtihani, na nikapata nafasi kama hivi kuzungumza na nyinyi. Nikawaahidi uungaji mkono wa serikali kwenu Kwenye kurejesha maisha ya kwenu. Nimefarajika kwa mara ya kwanza kupitia tukio lile, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi alikuja hapa akawaona. Ni kweli eh? Na mimi nilitamani siku moja itokezee hivyo, lakini Mwenyezi Mungu ana miujiza yake. Ametuletea mtihani ili Mheshimiwa Rais apate kuja, au vipi? Tunaambiwa kheri imo kwenye tumbo la shari, au vipi?
Kabisa.
Shari inatokea halafu kheri ndani yake inajitokeza. Na mimi wakati tuko kwenda Unguja pale, tulikuwa tumekwenda kuapisha manaibu mawaziri, wasaidizi wake, yule katibu wake akaniambia, Mheshimiwa Rais anataka maoni yako, aende Kengeja au asiende? Nikamwambia ile msiniulize. Mheshimiwa Rais madam anakuja Pemba, basi akawaone wale vijana wake pale. Nashukuru baadaye tukawasiliana waziri wa elimu pale pale alikuwepo. Nikamwambia Mheshimiwa Rais anataka kuja Pemba. Nilikuwa naulizwa lakini nishatoa majibu. Mimi hata sijakushauri wewe. Kesho Mheshimiwa Rais akifika aje Kengeja. Na baadaye nikafanya mawasiliano naye usiku Mheshimiwa Rais, nikamwambia mzee, kesho unakuja na kuomba ukifika tu twende Kengeja. Dhamira yangu maana yake aje aone mazingira yetu haya ambayo tunaishi hapa. Na kwa sababu kuna siku nishawahi kumwambia wakati tunafungua shule ya Hemed Secondary School pale Pujini, kwa Mheshimiwa Rais tuna haja ya kufanya ukarabati mkubwa skuli ya ufundi Kengeja pamoja na skuli ya sekondari ya Fidel Castro. Nilimuomba na skuli nyingine kama Michakaini, nashukuru ghorofa linaendelea kujengwa. Kwa hiyo lakini kiu yangu ilikuwa haijakatika mpaka nione hapa tunapata majengo mengine pamoja na shule ya Fidel Castro. Sasa nashukuru kupitia shari hii iliyotokea na kheri katokea. Ndio maana nilipoambiwa mzee anataka ushauri wako, aende asiende, nikamwambia Mheshimiwa Rais aende Kengeja. Kwa hiyo amekuja na mmemsikia wenyewe, alisimama hapa hapa akaahidi kujenga upya majengo yote ya hapa ili tupate majengo mapya. Mimi kwa kweli nijisikia faraja sana. Kwa hiyo vijana wetu muone jitihada ambazo za serikali yetu katika kuhakikisha kuwa inawasaidia katika maisha yenu. Hakuna msaada mkubwa serikali utaofanya, hakuna zawadi kubwa ambayo wazazi wenu wataitoa kwenu kama zawadi hii ya elimu. Tumefahamiana? Bila ya hivyo wazee wetu watakuwa hawajatusaidia. Sie sote hapa mnaotuona, walimu nani, ni zao la zawadi ambayo wazazi wetu walitupa, walitusomesha kwa gharama zote, wakashirikiana na serikali. Leo hapa tunasimama kwa dhamana mbalimbali. Awe ni mwalimu mkuu, awe ni meneja benki, awe ni mratibu wapi, awe ni mkuu wa mkoa. Ni kwa sababu kuna siku jitihada hizi zilifanyika, wazee zawadi hii walitupa, halafu leo alhamdulillah tumekuwa sehemu ya watu ambao tunalitumikia taifa kwa sehemu tofauti. Hasa na sisi tunaendelea kuamini katika hilo, kuwa zawadi bora ambayo mtapewa na wazazi wenu, jambo kubwa ambalo serikali itawafanyia ili kusapoti maisha yenu ya baadaye, basi ni suala la nini? Elimu. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kwa jitihada zote, atakata kila pahala, atanyima kila mtu, lakini ahakikishe kuwa sekta ya elimu inapiga hatua kwa kuimarisha majengo ambayo yamechakaa, lakini kuajiri walimu, kununua na vifaa mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru, na hapa ameshatupa ahadi hiyo, na Mheshimiwa Rais ni muungwana, kwa hiyo atalitekeleza hili. Nataka niwaahidi kuwa atatekeleza kwa sababu tulishamwambia na yeye anajua. Kwa hivyo na amekuja kujionea hapa. Kwa hiyo kazi yetu sisi tulobakia ni kusoma kwa jitihada zote. Tumefahamiana? Kazi yetu ni nini? Kusoma kwa jitihada zote. Kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa mnasoma tuwaachie wazazi pamoja na serikali. Nyinyi wajibu wenu mkiwepo hapa mshughulikie jambo moja tu. Na sisi tulikuwa tunahubiriwa kama hivyo nyinyi, na leo tunahubiria nyinyi, na kuna siku na nyinyi mtakuja simama kwenye Mahali hapa hapa au panapofanana na hapa, mtawahubiria wenzenu wakiwa wamekaa kama hivi. Hizi ni mbio za vijiti au vipi? Kwa hiyo tunapokezana. Hata ukienda kule makaburini kule, ukifika wale maiti wanakwambia na sisi tulikuwa kama wewe, tulikuwa tunakuja kuwatembelea wenzetu. Kwa hivyo na wewe utakuwa kama sisi, kuna siku utakuja tembelewa nawe ukiwa sasa. Na maisha haya mengine yako katika sura hiyo hiyo. Kwa hivyo ili mtengeneze maisha yenu wa baadaye, vijana endeleeni kusoma. Changamoto hizi zipo kila pahala. Mimi nimesoma Fidel Castro miaka 6, form 1 mpaka form 6. Nimekwenda Fidel Castro hata barabara hakuna. Nilikuwa ikifika mwisho wa mwezi napanda gari ya jiwe. Yaani ile gari ina mawe tayari, inatoka vitongoji linakuja mjini. Kwa hivyo tunapanda kule juu kule na mabegi yetu mpaka Machomane, ndo tunashuka, ndo tunapata gari za kwenda majumbani kwetu. Kwa muda wa miaka miwili ile, maana 2000 nilioingia pale na 2001 form 1 na form 2. Form 3 alau nilipoingia pale mwa 2002 ile barabara tayari ilikuwa inajengwa. Huduma nyingine nyingi zilikuwa hazipo, lakini tumesoma. Leo alhamdulillah sisi kidogo mazingira yako tofauti kidogo. Kwa hiyo nitaka kuambia kama hayo nini maisha hayo, na kila mtu hapa ana story yake ya kueleza kuliko hayo wengine waliopitia. Kila umri ukiwa labda umekuwa mkubwa, pengine changamoto kwa nyuma zilikuwa nyingi zaidi, lakini leo tunaendelea kuboresha mazingira. Nyinyi mnasoma katika mazingira nzuri zaidi. Kwa endeleeni kujitahidi kusoma, na katika kusoma nidhamu ni swala la msingi, lakini pia kusikiliza na walimu. Bila ya kufanya hivyo huwezi kupiga hatua. Naamini ni watoto wema kwa sababu mmeingia hapa michepuo, au sio? Na ni ngumu kuingia michepuo kama kichwani hamna kitu. Ukiwa na empty head si rahisi kupasi. Nafahamu mambo haya. Mimi nilipasi michepuo kipawa maalum pale Fidel Castro. Kwa hiyo ni kwa sababu ya kazi na jitihada ndio tukaenda pale. Kwa hiyo na nyinyi mmekuja hapa, najua ni kwa sababu ya mko vizuri. Sasa endeleeni kuonesha uzuri wenu mkiwepo hapa kwa nidhamu kwa walimu, lakini pia kujikita katika kusoma, na naamini inshallah maisha yenu mtayabadilisha nyinyi wenyewe. Nyinyi mna nafasi ya kubadilisha maisha yenu nyinyi wenyewe.
Audio Jungle. Audio.